Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima. Na siku ya leo tutatafakari kutoka Isaya 43 mstari wa 26. Biblia inasema, unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu na ni Mungu wa haki. Anatupenda na anatupenda kuliko tunavyofikiri. Anatukumbusha ya kwamba kila siku itwapo leo tumkumbushe. Tunamkumbusha kwa njia gani? Tunamkumbusha kwa njia ya maombi. Tunaenda mbele zake, tunamkumbusha kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kwenye maisha yetu. Yamkini kuna mambo umeomba kwa muda mrefu hujapata majibu, mkumbushe Mungu. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukumbusha Mungu ni kwa habari ya sadaka zako. Kwa mfano, Hezekia alienda mbele za Bwana akamkumbusha Bwana kwa habari ya mambo mema aliyokuwa ameyatenda. Sasa yale mambo aliyoyatenda yanamsaidia Mungu pia kukujibu hoja ambayo unaenda nayo kwa sasa. Kwa hiyo ninatamani nikwambie kitu kimoja, unapoenda mbele za Bwana usiende tu kulia, nenda umwambie Bwana, kumbuka nilifanya kitu fulani kwa ajili yako na ninaomba univushe katika nalopitia. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.